Mama yetu Samia Suluhu Hassan inatujali wananchi, na mama amejitahidi kutafutia pesa nyingi za miradi mbalimbali. Tunaona ujenzi wa mashule kama hapa hiyo zahanati, miundombinu ya maji, barabara na mengine na mengine. Tatizo kubwa tulionalo sisi, tunaangalia miradi kama serikali isiyoitusu. Kwa hiyo utakuta mtoto wako anaiba kitu hapa, anapeleka nyumba ya pili kwa mtoto wako wewe. Haya, tunazungumzia mradi wa maji. Mnaona kabisa bomba linawekwa hewani, linapitishwa juu. Nyewe mmekaa kimya. Wanamaliza mradi, wanalipa pesa zao, wanaondoka. Kesho anatoka mtoto ana makosa, anatembea tu labda na fimbo yake na panga, analipiga bomba linapasuka. Wote mnakosa maji. Kwa hiyo na nyie ni wasimamizi wa hii miradi. Nyie ndio mko kwenye mradi unapofanyika. Kuna viongozi wenu tupo. Kuanzia ngazi za chini kabisa. Kuna mwenyekiti wa kijiji, kuna katibu tarafa, kuna mwenyekiti wa CCM wa kijiji, kuna mwenyekiti wa mtaa, mnapanda hivyo hivyo mpaka mnatufikia sisi. Lakini mnakaa kimya. Watu wanaendelea kuharibu mradi tu. Mwisho wa siku anaathirika nani? Ni sisi wananchi. Kwa hiyo kwa ujumla wetu ni waombeni wananchi, tushirikiane kuilinda hii. Huu mradi sio wa kwangu wala sio wa kwako, ni wa kwetu sote. Sisi wengine tumetoka Musoma kule, wengine wanatoka Serengeti mjini kule. Mlioko huku chini kwenye ground huku mnateseka ni nyie. Serikali imewatazama, imewaletea mradi. Yanafanyika mambo ya hovyo ambayo hata nyie kwa akili yenu ya kawaida tunaliona la hovyo.
Tumekuwa kwenye ziara ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mara. Mojawapo ya maelekezo ambayo amejaribu kutuelekeza sisi watendaji ni kuhakikisha kwamba vyanzo vya maji vinatunzwa, lakini pia huduma inapatikana kwa wakati wote. Katika eneo la chanzo cha maji tunajitahidi sasa kwamba wananchi tuwashirikishe, tuwape elimu ili waweze kutunza chanzo chao, ambacho mojawapo ya maelekezo ni pamoja na kujenga kituo cha maji ili wale ambao walikuwa wanatumia chanzo kile kupata huduma ya maji waendelee kupata huduma ya maji bila kuharibu chanzo cha maji. Lakini pia tutaendelea kuwaelimisha wananchi ambao wana changamoto ya kukata mabomba. Tutawaelimisha athari ambazo zitaambatana kukata mabomba, kwamba huduma ya maji inakosekana, ili wasifanye hivyo.